Saizi unaweza kuleta mwalimu yoyote, ni kile kile ambacho utakiona, kwa sababu unajua walifanikiwa kutengeneza msingi mzuri ambao wamedumu nao. Huu ni msimu wa 5 nazungumzia.
Ndio.
Baadhi wapo, baadhi wameondoka. Sasa ule msingi ambao wapo nao ni msingi ambao unawasaidia kushinda mechi hata kama hawajacheza vizuri.
Of course.
Lakini hawa wachezaji wamefika kwenye wakati ambao hawawezi kuproduce kiwango kile kile cha hali ya juu mechi baada ya mechi, ambacho kilikuwa kinatokea kwa Pedro.
Baada ya mechi ya
Kwa sababu moja ya kitu ambacho walikuwa wanampiga nacho ni issue ya falsafa. Tangu siku ya kwanza Pedro anatua, mimi nilisema hapa, Pedro Afrika kazi yake ya kwanza kaifanya Angola.
Angola.
Ukizungumzia Angola ni taifa ambalo linahusudu mpira wa pasi nyingi, sio mpira wa haraka. Kwa hiyo wakati Yanga wanafanya scouting kumleta Pedro, maana yake walizingatia tunamleta mwalimu ambaye ataendana na namna ambavyo tunataka timu icheze.
Mwalimu,
Kwa nini imekuwa tofauti? Shida ya kwanza ni wachezaji, ambayo uthibitisho namba 1 ni mchezaji Max Nzengeli.
wachezaji, Nzengeli
Alizo swali dogo tu, utofauti wa Yanga hii na wakati huo unakuja ni upi?
akasema sitaki kuwakosea baadhi ya wachezaji.
Lakini ubora wa wachezaji umepungua. Lakini akaenda mbali akasema hata yeye mwenyewe sio yule wa nyuma, ameshuka.
Ameshuka kiwango.
Kwa nini? Kwa sababu ya uchovu. Ndio ambacho kile tunakizungumzia. Kwenye hali kama hiyo, hata umlete nani hawezi kufanya maajabu. Kwa hiyo lazima tu wakubali kwamba hivi sasa timu yao ina hizo shida. Japo wale wanaowafukuzia pia hawajafanikiwa kufika pale ambapo wapo wenyewe.
Hajafanikiwa kiwango.
Yes.
Kwa hiyo hoja ya msingi, inawezekana bado Yanga akaendelea na hiki ambacho ipo nacho, lakini wanamfukuzia ndo changamoto.
Yeah. Na timu za kuadhibu makosa kama jana kwenye ligi ni chache, kwa sababu kiwango kama kile somo la kwanza anacheza.
Unafikiri? Yes. Ni chache sana. Okay, kwa scenario ambayo imetokea, unafikiri Yanga anaweza katoka kwenye focus ya ubingwa? Maana Ally Kamwe amewatoa hofu mashabiki.
Siamini katika hilo. Yeah, kwa sababu amepoteza mechi ambayo haina madhara makubwa sana ya nje ya uwanja. Unajua angefungwa dabi. Ile mechi ya juzi si hawajafungwa ni sare.
Hawajafungwa full.
Lakini umesikia story mara fulani kauza mechi imekuwa hivi, inakuaga hivyo. Lakini mechi ya Dodoma naamini yataishia pale. Labda mechi inayokuja in case wanasale au wanapoteza pale, sasa ndio wanaanza kugawanyika.
Naikuja.
Lakini pia itategemeana na matokeo ya leo ya Simba yakoje. Kwa sababu inawezekana jana kama wamepoteza, Simba leo akasale au akapoteza, kwa hiyo inakuwa ni yale yale tu.
Okay. Kupitia kwenye page ya East Africa TV pale kuna swali limeulizwa, kiwango cha ukosoaji kinaendana kwa wote? Na hao wote ni wachezaji watatu, Prince Dube, Diarra pamoja na Mwamnyeto.
Hakiwezi kuendana.
Nikikuuliza hili swali kwako wewe Nsajigwa, kiwango cha ukosoaji cha hawa wachezaji Dube, Diarra na Mwamnyeto kinaendana?
Hakiwezi kuendana. Kama tu Diarra alichangiwa lakini Mudathir hajachangiwa na wote walifanya makosa na wote walifungiwa na bodi ya ligi, kwa nini kiendane? Kuna wachezaji fulani special ambao kikawaida binadamu huwezi ukawa unafanya fair kwa watu wote. Kuna watu unaweza ukawapenda zaidi na wengine ukaona kawaida. Kwa hata mashabiki wa Yanga kuna watu hawagusi hata afanye kitu gani. Na ndio maana leo hii issue ya Diarra wamegawanyika, wapo ambao wanaamini alifanya makusudi, wapo ambao wanaamini hajafanya makusudi. Hata kama anahisi kuna makusudi, lakini kwa sababu tu huyu ni Diarra, nitamsema vipi?
Diarra ya.
Ila Masalanga ize kumwataki, Mwamnyeto ize kumwataki, Mwenda ize kumwataki.
Hizo kumata.
Lakini kija Diarra kidogo watu wanapunguza speed.
Okay, kwenye page pale East Africa TV, of course maoni kwa watu ambao wameshare na sisi, ikiwepo pia Ima Noelis Rumba anasema kwamba Diarra unajua ndo chanzo cha haya yote, goli moja ndo umesusa mpaka umeigharimu timu na kumwachia golini, maana yake anazungumzia Masalanga.
Masalanga.
Na anasema kwamba wanayanga wenzangu, huyu mwingine ni Nabi _77 anasema kwamba wanayanga wenzangu, jezi tu za Azam FC juzi tu Azam FC kapoteza 4-1 dhidi ya TRA. Hapakuwa pia na story kubwa sana. Jana tumepoteza goli 3-2, leo imekuwa ni story kubwa sana kama vile timu ambayo haistahili kuweza kufungwa. Yeye ndo maoni yake.
Sawa, juu tofauti.
Lakini Uswazi bwana nimeona ujumbe wako. Lakini pia bosi Munenge naye akanauliza Masalanga yuko wapi kati ya wale watatu. Mwingine anasema Diarra ni tatizo, hii ni Che Rebecca. Lakini pia Paul the Great anasema kwamba Mwamnyeto yeye ndo alibeti, maana Dodoma Jiji alikuwa na odds ya 10. Maoni ya wasikilizaji.
Maoni.
Sawa, kabla tujaenda kwa Msimbazi, tumsikilize Ally Kamwe hapa anazungumzia issue nzima ya hiki kilichotokea. Anauliza swali, kama tunahitaji kuwakosoa wachezaji, manake tunakubaliana na swala la kupoteza ubingwa, tuchague kitu kimoja, yani kwa kumnukuu, tuendelee kuwakosoa wachezaji ama tushikane kwa ajili ya kuutetea ubingwa wa ligi kuu ya NBC. Huyu hapa Ally Kamwe akithibitisha juu ya hilo baada ya kuwasili Dar es Salaam.
Tuna faida ya pointi bado kileleni. Kwa hiyo ni jukumu letu sisi wanayanga tuamue Kama nilivyosema jana, sisi ubingwa tunao bado mkononi. Jukumu ni sisi kuamua sasa. Tuendelee kupiga mdomo, tuendelee kuchambua wachezaji, tuangushe ile kombe au tushikamane kwenye hizi mechi 7. Hawa ndio watoto wetu hao. Hawa ndio wanaotupa raha kila siku hao. Inapotokea wanaamka vibaya siku moja, haimaanishi na sisi ndio siku hiyo hiyo tunaanza kujifanya kina Dr. Liki hapa tunawachambua siku nzima. Ni sehemu ya maisha. Kila mwanadamu ana siku mbaya kwenye maisha yake. Unaweza ukaamka leo hivi mambo yakawa tofauti kwenye shughuli zako. Kwa hiyo hawa vijana wetu ambao wametupa heshima, michezo 42 tulikuwa hatujafungwa. Imetokea bahati mbaya mchezo 43 hawakuamka vizuri baadhi yao, tumepoteza mchezo. Imeisha. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu, tunaangalia malengo ya Yanga ilikuwa ni kubeba ubingwa, sio kumaliza msimu bila kufungwa. Malengo ya Yanga kubeba ubingwa, bado tuna faida ya point, tushikamane hapo sasa kutafuta uchampioni.
Meneja wa habari na mahusiano wa kikosi cha Yanga Ali Shabani Kamwe akizungumzia ishu nzima ya kile kilichotokea jana. Hii ni baada ya kuwasili Dar es Salaam akitokea kule Singida mapema hii leo, na swali la msingi, washikamane watetee ubingwa ama waendelee kushambuliana kwa engo ya kukosoa viwango vya uchezaji. Leo michezo minne itapigwa ligi kuu ya NBC. Saa 8 kamili kuna mechi mbili zitapigwa. Jamhuri Dodoma, Mtibwa Foza wanarejea nyumbani, watakuwa wakicheza dhidi ya vibonde wa ligi hiyo KMC. Maana hao nao ni vinara kutoka Mkiani. Lakini pia Mbeya pale Sokoine saa 8 kutakuwa kuna mechi ya Tanzania Prisons dhidi ya Fountain Gate Sokoine hiyo. Lakini saa 10 na robo
Prison ni kibonde mwingine.
Kibonde mwingine. Saa 10 na robo Mashujaa FC Lake Tanganyika yeye atakuwa kimenyana dhidi ya Simba Sports Club. Saa 12 na nusu Azam FC Azam Complex pale watakuwa na ratiba ya kumenyana dhidi ya kikosi cha Pamba Jiji. Unaipata nafasi ya kututazama kupitia TV na East Africa Radio, na hiyo ni Facebook page na YouTube, unaiona ratiba pale of course na scroll pale. Lakini pia kwenye mechi ya Mashujaa dhidi ya Simba, kocha wa kikosi cha Mashujaa Julio Kiwelo Tarantino Pereira Mourinho amesema hawezi kufungwa kibwegebwege dhidi ya Simba Sports Club. Atakubaliana na matokeo ya aina yoyote, lakini mnyama hajipangi. Msikilize huyo hapa Julio.
Sisi hatuna mazoezi haya ya Simba, haya ya Yanga, haya ya Cosmo, haya ya Brazil. Sisi tuna mazoezi kwa ajili ya Premier League ya Tanzania. Kwa hiyo tumejiandaa vizuri tayari kwa mchezo wa Simba ambao tutacheza kesho saa 10 kamili kwenye uwanja wa Lake Tanganyika. Usually nawaambieni ligi ni how they finish, lakini kila siku mnatujaji kwamba tuko katika eneo baya. Sasa sisi tuliokuwa kwenye eneo baya, sijui KMC na Prison mtasema wako katika eneo gani? Hii ni ligi ambayo imeanza day 1 itafikia day 30 iishe ili bingwa apatikane. Sisi tuko katika mapambano ya kucheza ligi kutafuta ubingwa. Hata hapa hatuchezi kwa sababu ya kusema eti tunashuka daraja au tujinusuru. Tuko kwenye resi ya ubingwa wa Tanzania ambao ndani yake wako Simba, na sisi tunawaheshimu Simba. Tunajua Simba ina uwekezaji mkubwa, lakini na sisi timu yetu bora kama ambavyo ilivyo Simba, na ndio maana wote tunacheza kwenye ligi moja. Hatuchezi sisi championship wala hatuchezi ligi nyingine yoyote. Waliko ligi wanaocheza Simba na sisi tuko hiyo hiyo. Matokeo wanayopata ni ya kwao kwa timu zingine, na sisi tunapata matokeo ya kwetu kwenye timu zingine. Tunapokutana sisi, yule ambaye atakuwa kajipanga vizuri ndio atapata matokeo, lakini haiyumkiniki tukae kwa maswali yenu ya mitego kwamba sisi tunaogopa Simba. No. Mimi nafikiri wewe ndio unaona Simba kwenye makaratasi iko juu. Maana kama kwenye makaratasi juu wako Yanga. Leo Mama Samia akisema ligi imekwisha, bingwa Yanga, Simba anakuwa chini, hapati kikombe. Maana mshindi anakuwa huyu mmoja. Kwa hiyo Simba kama sisi, isipokuwa wako wa pili, si wa tisa. Kwa hiyo tunapambana kupata ubingwa. Hatupambane eti tubaki daraja. Sisi tunapambana tuwe mabingwa.